Mpenzi wa muziki wa Injili, basi wimbo na hisi utakubariki kwa kiasi kikubwa sana ukiusikiliza wote mwanzo mpaka mwisho. Wimbo unaitwa Ni Wangu, ni wa kwake Faustin Raphael, msanii wa muziki wa Injili kutokea huko nchini Marekani, ila asili yake ni hapa hapa barani Afrika. Maana kuna baadhi ya watu wataanza kuhoji kwa nini sasa anakijua Kiswahili vizuri kiasi hiki? Kuna baadhi ya mashairi ameandika, ndugu yangu, mbona umekuwa bize na ya ulimwengu yanayofurahisha na kusahau ya Mungu wako, muumba wako, mwokozi wako. Fanyeni kazi yake kwa furaha, leo kazi, kesho kazi, ndugu yangu. Ni baadhi ya mashairi yanayopatikana kwenye wimbo huo wa Ni Wangu wa kwake Faustin Raphael. Nilishawahi kuja hapa nikawaambia kwamba uzuri wa nyimbo za Injili unabebwa na message ambayo iko ndani yake. Message iliyoko kwenye wimbo huu ni nzito na kubwa kweli kweli. That's why nikasema hapo mwanzo kwamba utakubariki. As normal as usual, kusikiliza wote mwanzo mpaka mwisho. Nimekuwekea link hapo chini kwenye sehemu ya description. Kitu ambacho wewe inabidi ukifanye ni kuifungua hiyo sehemu ya description hapo chini, alafu bonyeza hiyo link, itakupeleka moja kwa moja kutazama na kusikiliza wimbo huo mzuri kabisa wa Injili kutoka kwake Faustin Raphael. Na imani utabarikiwa. Uandishi mzuri, melody nzuri ya kuvutia, haichoshi. Ni wimbo wa kisasa kweli kweli. Mpangilio wa sauti ya Faustin Raphael naweza kusema iko mahala pake. Maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini, lakini utaniachia maoni yako baada ya kwenda kusikiliza kwenye sehemu ya comments, I mean, comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.